Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Balozi wa China nchini Tanzania Bwana Lu Youqing ameahidi kuendelea kushirikiana na wananchi nchini kutoa misaada mbalimbali haswa pale msaada huo unapohitajika kwa haraka. Balozi Youqing ametoa ahadi hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi msaada wa vitu mbalimbali vikiwemo vyakula na nguo kwa ajili ya waathirika wa mafuriko yaliyotokea tarehe 22 mwezi huu huko Kilosa na Mvomero mkoani Morogoro.
积极参与到摩洛哥的灾后重建工作当中去，到摩洛哥开展更多的经济、技术和贸易合作，为摩洛哥的重建贡献中资企业和华人华侨的力量。
At the same time, I will encourage more and more Chinese companies and local Chinese to actively participate in the post-disaster reconstruction of the Morogoro region and to conduct the economic and technological and trade cooperation with the region so as to contribute the strength of Chinese companies and Chinese people to the reconstruction of the region.
Tumejiridhisha kuanzia ngazi zile za vitongoji, vijiji, kuona kwamba nani hasa mhitaji. Kikubwa kwenye hili ni kuhakikisha Watanzania na hasa watu wanaotoa misaada mbalimbali kwenye watu walioathirika na mafuriko ya Morogoro kwamba misaada hii inawafikia walengwa, na serikali za wilaya zilizoguswa na serikali ya mkoa wa Morogoro imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba misaada hii walengwa wanaipata na inakuwa imetatua mambo yale ambayo yamewapata kwa maana ya shida zao walizonazo kwa wakati huu mgumu.
Tuendelee na Kurasa. Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam limewataka viongozi mbalimbali nchini pamoja na wananchi kuacha kuwaita mizigo baadhi ya mawaziri walioteuliwa na Rais wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete, badala yake wawape nafasi ya kufanya kazi ili kuona ufanisi wao. Akiongea leo, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum amesema wakati wanaokashifu uteuzi huo wanao uwezo wa kumshauri rais kutengua uteuzi wao endapo mawaziri hao hawafanyi kazi kama inavyokusudiwa. Aidha, Sheikh Alhad Musa Salum amepinga na kulaani kauli zilizotolewa na katibu wa uhamasishaji na chipukizi wa Umoja wa Chama cha Mapinduzi UVCCM ya kuwatuhumu baadhi ya viongozi wa dini kuhusishwa na kampeni za urais za mwaka 2015.
Kwa hili tunaomba sasa ifike mahala kwamba likome, tufanye kazi sasa za kujenga nchi yetu, tuache mawaziri hao wachukue nafasi zao. Lakini mwisho, sisi viongozi wa dini hatuwezi kuchaguliwa marafiki na umoja wa vijana. Tunaweza kufanya kazi na kiongozi yoyote yule ambaye anaona kwamba akitushirikisha katika mambo yake tunaweza kufanya naye kazi. Sisi kama viongozi wa dini tusingependa kuhusishwa na mambo haya. Kuhusishwa na mambo haya. Waendelee kupambana viongozi wa kisiasa kwa namna ambayo wanayoijua, lakini sio kuwadhalilisha au kuona ni watu ambao wanaweza kutumika. Sasa kijana huyu Makonda ni vizuri akachunga maneno yake anapozungumza na Watanzania.
Waziri wa uchukuzi nchini Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe amesema kuwa ushiriki wa serikali ya Tanzania katika mkutano wa World Economic Forum uliofanyika jijini Davos, Uswizi umekuwa wa mafanikio makubwa kwa nchi ya Tanzania kiuchumi. Dr. Mwakyembe ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari uliolenga kutoa taarifa za umuhimu wa Tanzania kushiriki katika mkutano huo kwa mwaka huu.
Sasa ndugu zangu, nilichowatia ni kwamba tarehe 24 Januari juzi tukiwa Davos, Switzerland, World Economic Forum ikaamua sasa kutamka ni mradi gani umeteuliwa kati ya miradi 51 barani Afrika kupewa kipaumbele na World Economic Forum pamoja na washiriki wenzake ili kutoa mfano wa ushiriki wa sekta binafsi katika miradi barani Afrika. Kwa hiyo mwenyekiti wa jopo hilo la kimataifa Mheshimiwa Gordon Brown ni waziri mkuu mstaafu wa Uingereza, alitangaza mradi ulioteuliwa ili kama nilivyosema uendelezwe kwa msukumo wa kimataifa na uwe mfano Kwa miradi mingine ya miundombinu barani Afrika. Mradi huo ulioteuliwa ni ukanda wa uchukuzi wa kati wenye bandari kuu kutoka Dar es Salaam mpaka mpakani wa nchi yetu na majirani upande wa magharibi na upande wa magharibi kaskazini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.